Kama hakuna sema tuendelee mbele. Iko.
Unajua ikikuja uzushi, andiko ndio Haya.
Si uzushi. Wao walisema kama.
Hakumfufua.
Sasa hapo iko kama, ndugu yangu.
Ikiwa wafu hawafufuliwi. 16. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo maana kama, si ndio hiyo kama?
Iko kama. Sasa hii kama iko chini, si hapa juu palikuwa nasema Iko chini.
Si ndio kama sasa? Maana kama wafu hawafufuliwi, koma, Kristo naye hakufufuka.
Swali iko hapo sasa, tulia. Ikiwa kama wafu wafanye nini?
Hafufuliwi.
Wewe ulikuwa na babu ya babu yako.
Kristo naye hakufufuka.
Tulia. Mimi nakuja.
Usilete ujumbe mara mbili.
Mimi nakuja, si pole pole tu.
I'm very keen to that.
Sasa mimi nakuja.
Stick to the point.
Sasa ngoja mimi nakuja. Ikiwa kama wafu wafanye nini?
Hafufuliwi.
Babu yangu sasa, ngoja nichukulie mfano wangu kwa maana wewe nikichukulia mfano wako.
Mfano kwa Yesu.
Sasa ngoja kidogo. Hapa ni kama wafu wafanye nini?
Hafufuliwi.
Yesu ni mfu ama wafu?
Uliza kwa Kiingereza.
Hapa kuna wafu na kuna mfu. Sawa sawa. Mfu ni mmoja. Sawa. Wafu ni wengi.
Ni plural.
Sasa hapa imezungumza kama wafu wafanye nini?
Yesu si mfu.
Yesu si mfu.
Wafu kama wafufuliwi.
Kama wafu wafanye nini? Ndio mimi nikauliza katika hawa wafu hawa wafu ambao kwamba wanasema walifufuliwa.
The dead.
Babu ya babu ya babu yako amefufuliwa?
Ajibu, tulia, utaingia kwa mtego. Kwa mujibu hii, tulia. Kwa mujibu wa hii andiko, our argument is whether Christ was risen. That's the point. I don't want us to lose the point. Point ndio inamalizia pale. 20 inamaliza hivi, lakini Paulo anamalizia huu ujumbe unamalizikia hapa. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Limbuko lao. Sasa tulie sasa, mimi nakuja hapo.
Nimemaliza.
Lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao, subiri.
Amefufuka.
Limbuko lao waliofanya nini?
Waliolala.
Wao wamelala.
Sijalala mimi, niko hai.
Kwa hivyo hawajafanya nini?
Acha nitakujibu. Acha nikuangalie vizuri. Kwa mujibu wa Biblia hatuko mashindano. Kama ni mashindano, nitashindana.
Hatushindani.
Mimi kwa mashindano, siko kwa mashindano. Katika imani yangu sishindani.
Hatushindani.
Timotheo ananionya, Tito, mambo ya mashindano iko hivi. Yesu yeye alipokufa amekuwa chimbuko ya waliolala. Unanielewa vizuri?
Sasa mimi nakuja sasa, swali mimi nakuja kwako. Kabla Yesu, kwa imani yako, kabla Yesu kufufuka, kuna kiumbe yote aliwahi kufa na akafufuka?
Si wako.
Aha. Kwa hivyo si limbuko. Kwa hivyo kama kuna watu waliokufa na wakafufuka kabla ya Yesu, kwa hivyo Yesu sio limbuko waliofanya nini?
Nakujibu. Waliofufuka pale mbele walifufuka kwa ajili ya neno la Yesu. Ndilo liliwafufua kutoka wafu. Lakini yeye mwenyewe si neno la mtu limfufua.
Hajasema kuhusu neno. Mimi nakuja hivi.
Lakini 23 inasema lakini mmoja mahali pake limbuko ni Kristo.
Naam. Unaona limbuko ni nani?
Kristo.
Ndio mimi nauliza hivi, kabla Kristo kuja duniani, kuna watu walikufa kabla yao?
Ni Kristo.
Walikufa eh? Asante sana. Na watafufuka?
Watafufuka.
Watafufuka eh? Nani atawafufua?
Kristo.
Eh?
Kristo.
Kristo ndio atawafufua.
Kristo ndiye alikuwa limbuko la waliolala.
Ndio mimi nakuuliza, atawafufua wafu?
Walio Atafufua walio wake.
Atakayefufua nani atawafufua, ni Kristo ama ni Mungu?
Walio wake. Kristo. Ni Kristo.
Kristo ana uwezo wa kufufua?
Kabisa.
Walio wake, maandiko
Kabisa.
Wapi andiko?
yanatuambia hapa.
Wacha nijibu.
Ndio hii hapa.
Andiko liko. Wacha nikusaidie.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa.
Wacha na hilo kwanza.
Sasa ngoja kidogo, nakwenda, ngoja tulie, tulie.
Hapo na nisomee.
Tano.
Nasoma andiko zaidi ya tatu.
Sasa mimi nakwenda
Niko nayo.
24, 20, 29
subiri.
Wapo nitakusaidia.
hii.
Subiri kidogo.
Ama Kristo hapo na nguvu ya kufufua. Nitakupa maandiko.
Mtasaidia nini nyote bwana?
Hiyo niko nayo.
Hakuna shida. Mpe andiko.
Ile.
Mimi najua Mungu ndiye atafufua, si Yesu.
Asante, asante.
Tulia.
Mungu kibibilia.
Tulia. Hiyo ni topic tofauti.
Mimi tunasema kulingana na Biblia.
Asante.
Itakuja topic yako.
Mzee anaitwa nani?
Enda soma Mathayo 24 yote.
Mzee anaitwa nani?
Wahome.
Wahome. Unasema atakayefufua watu ni nani?
Ni Mungu, na hakuna ataenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Yes.
Okay. Very good. Asante sana.
Umeuliza swali.
Mimi nakuja.
Umeuliza swali.
Hapo ni sawa.
Umeuliza swali.
God the Son, but it's not God the Father.
Yes. Yes.
Hebu kuja mzee pande hii. Unaitwa nani?
Wahome.
Wahome.
Yesu ni Mungu Mwana, lakini si Mungu Baba, si Mungu Baba. Na tena maandiko inasema hata Yesu mwenyewe huwa anasema yenye huwa anafanya huamrishwa na Mungu, hakuja kuongeza ama kupunguza. Kwa hivyo anakataa yeye si Mungu yeye mwenyewe. Hata wakati watu walikuwa wanamuuliza wewe ni mwana wa Mungu, alikuwa anawajibu nyinyi ndio mnasema.
Barikiwe sana.
Sawa.
Kwa hivyo mzee kuja tu na nini yetu hapa.
Tuende kwa topic.
Tuende kwa topic. Sasa mimi nakuja sasa, mimi nakuja.
Topic ilikuwa Yesu ama ana nguvu ya kufufua.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi nakuja kwako. Mimi nakuja kwako sasa. Mimi nakuja kwako. Unajua Unapozungumza na watu wazee wenye hekima kama wewe, mimi nakuja. 15:15 wa Korintho wa kwanza imesema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na ikiwa Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Sawa sawa. Sasa 5 Yohana 5:30, ngoja kidogo mimi nakuja.
Wewe umeuliza swali unajibu.
Sijauliza swali bado.
Swali uliuliza niko nalo.
Mimi nakuja.
Kama Yesu ndiye ana nguvu ya kufufua, nikasema hakuna nguvu.
Wapi imeandikwa? Tuonyeshe Biblia.
Sasa toa.
Toa sasa Yohana 5:24.
Yohana 5:24. Yohana 5:24.
Acha nikusomee.
Sasa kuna shida tu mzee.
Acha nisome mimi mwenyewe.
Awacha tuone ni wapi.
Tulia pale usikize, sikuona.
Kama sikuona ni uongo. Mbona ni tusione pahali imeandikwa?
Wacha asome tu, ni Biblia hii imeandikwa.
Hata kuja uone mzee.
Mtu mwenye napingana kama mimi ndiye inafaa nijisomee, si yeye.
Kuja kuja mzee.
Mimi nijisomee.
Mzee kuja hapa.
Sasa soma.
Kuja hapa usifukuzwe mzee.
Yohana 5:24.
Sikiza sasa, wacha nianze 25.
Anza 24.
Wacha nianze 25. Amini amini nawaambieni, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Unanielewa vizuri?
Hapo si
Tulia, tulia.
anakuja.
Ndakuuliza swali. Kama
Twende.
siondoki hapo. 25. Amini amini ninawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Wafu ni kina nani?
Kidogo. Mimi nakuja. Atawafufua ama watasikia sauti?
Tulia sasa, tulia sasa, tulia sasa. Hapa ndakushika koo kabisa.
Sasa kunishika koo mimi bwana.
Amini amini.
Wewe umesema tunafundishana, kumbe unataka kunishika koo.
Twende pamoja hapa. Amini.
Sasa mzee anangoja.
Pamoja. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Wafu ni kina nani?
Sasa uendelea unakusikiza.
Okay. Na wale waisikiao watakuwa hai.
Mimi nakuja, swali langu linakuja. Swali langu linakuja.
Tulia kidogo,
Sasa angalia.
sitaki kuondoka hapo.
Usiondoke.
Amini amini nawaambieni, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Sasa ndio mimi nakuuliza swali, mimi nakuja kwa swali lako hapa.
Wafu ni kina nani?
Kwa hivyo nikumaanisha kwamba Yesu atafufua ama Yesu watasikia sauti yake?
Utasikia sauti.
Oh, watasikia sauti eh? Si kuwafufua.
Naona
Sasa mimi nakuja. Kwa hivyo Yesu ana uwezo.
kabisa.
20:20 Mathayo nisomee.
20:20
Mathayo soma sasa hiyo.
ni maandiko.
Sasa tuangalie ni Mungu ana uwezo ama ni Yesu?
Hiyo ndio nilikuwa namwambia hata mimi asome hapo, namwambia.
Mimi nakuja huko.
Hiyo niko na wewe, hata ukileta hiyo.
Hakuna shida shehe.
Usiongeze na usipunguze.
Alafu narudi kwa kidogo.
Niko na mingi, niko tayari.
Sawa sawa.
Biblia inasema usiongeze.
20:20. Soma wewe mwenyewe juni lako.
Oh, sasa utaki kunisomea?
Si ni yako.
Sasa inasema hivi 20:20 Mathayo, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamuomba neno akimwambia, wataka nini?
Soma.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili, moja keti mkono wako wa kuume na moja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, haujui unaloliomba. Je, waweza kukinywa kikombe kimoja nitakachonywa mimi? Akamwambia, twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Unaona, eh? Hawa ni watu wanataka Yesu ana uwezo wote. Sasa mimi nakuja.
Tulia. Tunaongea mambo ya ufufuo.
Ndio mimi nakuja sasa, mimi nakuja katika ufufuo.
Sasa tusikie kwa imani.
Mimi nakuja.
Hata yako hakuna pahali imeongea ati Yesu atafufua. Imeongea wapi kitabu ya
Unaona bana, sasa mimi nakuja hapo. Mimi nakuja sasa katika.
Kuja nikufundishe Yesu ni Mungu.
Sikia kwanza hapa.
Umesema Yesu si Mungu. Kuja nikusomea hii.
Sasa ngoja kidogo.
Kuja nikufundishe leo.
Mwana wa Mungu si Mungu.
Sio kuja nikusomea andiko.
Mbona hajui mwisho wa dunia itakuwa?
Unajua
Kuja nikusomea andiko.
Mbona hajui mwisho wa dunia?
katika unaona katika hiyo neno
Mbona hajui mwisho wa dunia itakuwa?
Mimi nakusomea.
Kuja nikusomea andiko.
ya hai, kuwa hai, anauliza wafu ni
Mbona
Wacha nikusomea huyu.
wakina nani?
alikuja mwisho wa dunia na Mungu?
Kuja nikusomea huyu.
Mfu si lazima ukuwe umekufa katika maandiko ya Biblia.
Sasa
Mbona alikuja mwisho wa dunia?
Unaona?
asante.
Mfu sio lazima umekufa.
Kwa hivyo hapa zungumzia watu wamekufa.
Ni wa pili
Inazungumzia lakini kuwa hai atakuja kwa wale wako Hai.
Yesu Mungu. Kujibu ni Mungu mwana.
Kwa hivyo inaweza kuwa ndani ya roho yako una vikwazo kadhaa ama una shida. Yesu anasema ukisikia sauti yake utakuwa hai. Unaelewa?
Ni Mungu mwana.
Eh? Utakuwa hai wakati unasikia sauti yake. Ukisikia sauti yake utakuwa hai. Unaona ni sauti gani hiyo ya Yesu?
Sasa ngoja kidogo. Sasa kuna kidogo. Unajua Yesu amesema na waliolala katika Kristo wamepotea. Unajua hiyo andiko?
Soma mstari wa 13 hapa.
Walio?
Wapi?
Lala katika Kristo.
Hebu fungua.
Tusome wapi?
Ngoja kidogo mimi nakuja.
Yesu ni Mungu mwana, si Baba. Mbona alifichwa mwisho wa dunia kama yeye ni Mungu? Mbona aliteseka na aliuawa? Ni kumaanisha Mungu aliteswa na akauawa. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye si Mungu. Mama mtu ni baba mtu, mama mtu ni baba mtu.
Mtazungumza naye, mtazungumza naye.
Wacha niongee naye.
Unataka mzee, huyu unamwambiaje huyu ndugu?
Wacha nimjibu swali.
Namwambia Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu. Ni mama, na ninamwambia yeye si Mungu juu alifichwa mwisho wa dunia na Mungu.
Nipe.
Kwa nini alifichwa?
Nipe mic. Nikikutolea aya ambayo inathibitisha Yesu ni Mungu, utakubali leo?
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, si Mungu Baba, ni Mungu mwana,
Ulifika darasa gani? Ulifika darasa gani? Na kuuliza swali. Nikikujibu kwa uzushi, na kuuliza swali,
ni Mungu mwana,
Mungu mwana ni mgani?
nikikusomea andiko hapa ambalo linathibitisha Yesu ni Mungu, utaliamini?
si Mungu juu aliteseka.
Mungu mwana ni mgani huyo unasema?
Tulia kidogo. Nikikusomea andiko ambalo linathibitisha Yesu ni Mungu, utaamini?
15:18 wa Korinto wa kwanza 15:18. 15:18 anasema hivi.
Hoja na
Anza hapa. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Eh?
Ndio hii.
Yesu ni wa kerĩ,
Ati hapo
Anza hapa, anza soma hapa 18.
na hapo
topic yangu
wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu
tunatumainia
Tumtumaini Kristo.
tumetumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote
peke yake
Okay, kwa hivyo nyinyi mkimtumainia Kristo nyinyi maskini kuliko.
katika maisha haya, kama tunamtumainia peke yake
katika maisha haya.
Ndio tuko katika maisha haya.
tutapotea.
Kwa hivyo Yesu sio kutumaini. Kwa hivyo tulia. Kwa hivyo Yesu sio kutumainiwa katika maisha haya, sio?
Kufanyaje?
Sio kutumainiwa.
Yesu ni wa kutumainiwa,
Kwa maana unajua ni kwa nini hakutumainiwa? Kwa maana alituma kwa Israeli, alituma kwa watu wote.
alituma kwa watu wote.
Wapi? Andiko gani? Sikia hapa. Nakupa andiko hapa.
wewe
Angalia hapa. Soma kidogo, soma kidogo.
Soma kidogo kwa kamera.
15:24 Mathayo inasema hivi.
ni wa pili kutoka kwa Mungu.
15:24, unaona? Inasema. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nasikia darasa lingine
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
20 na ngapi?
24. Anza hapa. Anzia hapa mwisho. Ndio hapa, anzia hapa.
Akajibu akasema, hebu soma 23.
23. Tunataka tuanze 22, tuanze 22.
22 soma.
Acha nianze 21 ndio uelewe. Yesu akaenda kando huko pande za Tiro na Sidoni.
Kaondoka.
Tazama, mwanamke Mkanaani mipaka ile akamtokea kipaza sauti akasema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana pepo. Unaona? Amepagawa sana pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yake. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yes. Hao kondoo walikuwa wamepotea Waisraeli.
Wa nyumba gani? Kumbe Yesu anasema ametuma kwa watu gani?
Alikuwa Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Mimi si Mwisraeli, mimi ni Mkenya.
Kwa hivyo Yesu akutuma kwa nani? Basi inshallah kwa watazamaji wa channel yako Abubakar Dawa, na tunazidi wewe wachana watu.
Mimi si Mwisraeli. Ni wakati ule, ni wakati ule, wakati ule,
Tunamalizia.
Soma hapa, soma hapa,
ni wakati ule.
Tunamalizia.
wewe soma hapa, Mathayo 24:36.
Walakini habari ya saa ile na walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba tu peke yake.
Mwisho wa dunia. Yeye ni Mungu namna gani?
Ndio hiyo. Basi watukufu wa Islamu,
Yeye ni Mungu namna gani?
ni kwamba tuko hapa
Kuna baba mtu na mama mtu. Yesu ni mama dunia, lakini si baba dunia.
leo tukiwa katika stage ya Nakuru, tumekutana na marafiki zangu, tumekutana na ndugu zangu hapa, tumeweza kujadiliana kwa njia moja au njia nyingine.
Asante sana, ubarikiwe sana mzee wangu. Karibu kesho tutakuwa hapa tuelimishane zaidi.
Lakini Wakristo wamechanganyikiwa kidogo.
Asante.
Wakristo wamechanganyikiwa kidogo.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Victor Ojwang.
Victor Ojwang. Ndio, leo umesikizaje mjadala wa siku ya leo?
Nimefurahia sana kusikiza mjadala wa Kiislamu na wa Kristo. Kulingana na Qur'an na Biblia nimejifunza mambo mingi sana. Nimeona ule uamuzi nilifanya kuingia kwa Uislamu, nilifanya uamuzi mzuri sana.
Uislamu.
Sababu kulingana na maandiko ya Qur'an nimeona kuwa Muislamu ndio dini ya ukweli.
Asante sana. Kabla ya kusilimu ulikuwa dini gani?
Nilikuwa Mwadventista.
Seventh Day Adventist Church. Kwa hivyo uko na Seventh Day Adventist Church si dini itakayokufikisha kwa Mungu.
Iwezi kabisa.
Sasa unashauri vipi wale Adventista wengine kama Dasha na wengine na wale Adventista wengine wanaopiga porojo katika mitandao?
Mi nawakaribisha wote kwa kanisa ya Kiislamu, msikiti, ili tuingie ufalme wa mbinguni.
Msikiti. Asante sana. Basi watukufu Waislamu, huyu ndugu yetu umesema jina lako ya Kiislamu?
Naitwa Elk Mohamed.
Muhammad, utaitwa Muhammad Eric. Anaitwa Muhammad Eric. Muhammad
Islam. Mohamed Helk.
Asante sana. Basi kwa watukufu Waislamu, watazamaji wa chaneli yako Koech Abubakar Dawa, mambo ni hayo mnayosikia, watu wanazidi kusilimu na ndugu yetu alikuwa ni msabato, tena msabato wa kisawasawa, na ameamua kusilimu na kushika dini ya Kiislamu, dini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu, na Mungu abariki kazi ya mkono wako.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Thank you very much.